Ibada Kuu. Aliyetuletea fungu la maandiko matakatifu si mwingine bali ni Anspa Majogoro.
Na sasa nimlete kwako mnenaji mkuu, yeye ni mchungaji wa mtaa wa Salasala akitokea kule jijini Dar es Salaam. Naye si mwingine mchungaji METHUSELA Masunga akitokea katika Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania CECT. Leo anakuja na somo zuri linalosema uzoefu wa kwenda sehemu ya kwanza.
Lakini baada tu ya kuwa tumeweza kuwasikia waimbaji waliosimama hapa nyuma ambao ni kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Nyegezi, na ndiyo kwaya rasmi katika mikutano yetu ya makambi kwa mwaka huu wa 2024 mtaa huu wa Monduli, ambao watakuja na wimbo gani, dada Stella?
Wimbo unasema unastahili sifa.
Na
Andaa moyo wako, Biblia, daftari, ili sote tukapate kubarikiwa.
unachotakiwa kufanya tu wewe ni kusubscribe na kushare na kuweza kuwafanya wengine waweze kufuatilia matangazo haya na kubarikiwa kutokea hapa hapa katika viwanja hivi vya kanisa la Waadventista wa Sabato Monduli.
Langu jina ni Stella William.
Pamoja nami ni Simbira Msese, bila kusahau wengine ambao tunaambatana nao nyuma ya kamera tunaye,
Tunaye Frankie Adam pamoja na Gideon Mtani.
lakini yupo mchanganya picha katika meza yetu ya matangazo ambaye
Bwana Goodluck Nyamuhandi.
bila kumsahau ndugu yangu Gideon Mtani. Asante sana, karibu tuweze kubarikiwa.
Amina.
Amina.
Unastahili sifa kweli Baba, wewe ni Mungu mwenyezi, wanadamu wajue wewe ni mweza wa yote. Tunapolemewa na makosa yetu, wewe watusamehe. Hakuna kama wewe uoshaye dhambi zetu. Heri wanaokuchagua watakuwa na amani. Asante Bwana kwa wema wako, unatulinda, unatuepusha. Tunashukuru kwa mioyo yetu, wewe ni Mungu wa ajabu. Asante Bwana, tutasimulia matendo yako uliyotenda kwa watoto wetu, familia zetu, tushangilia, umetupendelea. Asante Bwana, asante Bwana kwa wema wako, unatulinda, unatuepusha, tunashukuru kwa mioyo yetu, wewe ni Mungu wa ajabu. Asante Bwana, tutasimulia matendo yako uliyotenda kwa watoto wetu, familia zetu, tushangilia, umetupendelea. Unastahili sifa kweli Baba, Muumba mbingu na nchi, wema na fadhili zako ziko na sisi siku zote. Tunakutukuza na kukuabudu, wewe ni Mungu mwenyezi. Sifa na utukufu vikurudie milele. Hakuna kama wewe, uhimidiwe milele. Asante Bwana kwa wema wako, unatulinda, unatuepusha. Tunashukuru kwa mioyo yetu, wewe ni Mungu wa ajabu. Asante Bwana, Tutasimulia matendo yako kwa watoto wetu, familia zetu, twashangilia, umetupendelea. Asante Bwana, asante Bwana kwa wema wako, unatuepusha, tunashukuru kwa mioyo yetu, wewe ni Mungu wa ajabu. Asante Bwana, tutasimulia matendo yako kwa watoto wetu, familia zetu, twashangilia, umetupendelea. Asante Bwana, asante Bwana kwa wema wako, unatuepusha, tunashukuru kwa mioyo yetu, wewe ni Mungu wa ajabu. Asante Bwana, tutasimulia matendo yako kwa watoto wetu, familia zetu, twashangilia, umetupendelea. Asante Bwana, asante Bwana kwa wema wako, unatuepusha, tunashukuru kwa mioyo yetu, wewe ni Mungu wa ajabu. Asante Bwana, tutasimulia matendo yako kwa watoto wetu, familia zetu, twashangilia, umetupendelea.
Jina la Bwana na litukuzwe sana. Nianze kwa kumtukuza Mungu, yeye mwenye rehema, mwenye upendo, mwenye fadhili, yeye atuwezeshaye kwa kupenda kwake mwenyewe kukusanyika kama hivi na hata kuimba na kusifu. Jina lake itukuzwe sana. Namtukuza Mungu kwa ajili ya wachungaji waliotangulia, Mchungaji Mbwambo, yes, kwa kushika zamu hiyo takatifu kabisa tangu mikutano ilipoanza siku ya Sabato na kuendelea hivyo. Meyafanya hayo kwa unyenyekevu mkubwa. Mungu na akubariki sana. Mchungaji wenzangu, Mchungaji Julius na Mchungaji Kikiwa, kwa zamu zenu, Bwana awabariki sana. Mchungaji Kola, mchungaji mwenyeji, amekuwa karibu nami kwa mawasiliano kwa kipindi kadhaa mpaka asubuhi ya leo nikishuka Pale airport uso wake niliuona. Mungu atukuzwe sana. Kwaya ya Nyegezi, marafiki zangu wa dhati kabisa, nimefurahi kuwaona tena. Mwaka jana tulihudumu pamoja kule Simiyu pale Kusekwa Memorial, Kusekwa Secondary School, kwenye juma lile la graduation, mkihudumu kwa nguvu na kwa unyenyekevu wote wa Bwana, na vijana wale wakiipenda sana huduma yenu. Mungu wa mbinguni awainue. Watu wa Monduli, mmepata kwaya nzuri kwenye makambi. Kwaya Nyegezi ni moja kati ya kwaya kubwa hapa Tanzania, sio tu kwa huduma, hata Bwana amewapa kibali. Na utawajua tu waimbaji wakifika hapa hawababaiki kabisa, kama ambavyo mmeona. Bwana asifiwe sana. Barikiweni sana kutoka Nyegezi. Mchungaji Bahini rafiki yangu kabisa, hata jana nilikuwa nawasiliana naye mpaka usiku wa saa 3 nilikuwa na mchungaji Baraka Raiza ambaye mlikuwa naye kwenye makambi ya Kongowe. Amewapeni salamu nyingi sana. Kazi ya salamu hizi za awali ni nini? Pamoja na nisahau marafiki zangu Sifa International. Tumekuwa wote mara kadhaa, na mchungaji akanikumbusha kabisa, akaniambia, Pastor, usiwasahau kuwasalimu na kuwatambulisha marafiki zako, marafiki zake pia wa Sifa. Hebu timu yote ya Sifa International simameni mpunge mkono kama mtaweza. Tunawapenda, huduma zenu ni nzuri. Na wale wote watakao kuwa na makambi na program kama hizo, watu hawa hufanya vizuri. Kwa nini kuyasema hayo yote hayo mwanzoni? Ni kwa ajili ya kujenga ujasiri wa kusimama mbele yenu. Haleluya. Haleluya. Kwani ni kazi rahisi kusimama karibu na jeshi hapa? Na nimeambiwa hapa usalama umehakikishwa. Amen. Basi Mungu wa baba zetu na tuhifadhi mchana huu. Takuwa na maneno machache sana kwa sababu wakati umekwenda. Tunazo dakika zisizozidi 20 na mimi ni mtu wa wakati kabisa. Na hivyo nitatenda kwa wakati. Na asubuhi ya leo nitaomba maiki ile moja iwashwe ili mmoja wa wachungaji atakayependa ambaye ana karama ya kusoma mafungu, kusoma mafungu ni karama, naweza akatusaidia hapo kidogo. Ya, ni karama ambayo mimi nilikuwa nayo zamani nikanyang'anywa. Zamani nilikuwa nayo. Washiwe maiki hapo ili twende vizuri. Wapendwa, niwaombe kitu kimoja muhimu sana. Ili ufurahie kambi. Nimesema ili ufurahie nini? Njoo kila siku. Haleluya. Njoo kila siku. Na usikubali nikakuacha. Maana nitazungumza kwa mtiririko. Ninyi wote mnazijua hesabu za magazi joto. Ungeziweza kama hujui kujumlisha na kutoa. Yaani kuna mtu nimesema magazi joto moyo kaumia, maana yalikuwa yanamshinda. Hebu punga mkono sasa kama umekasirika kabisa. Na kama una furaha sema amen. Unajua nilikuwa nafanya hivyo ili mic iwashwe. Imeshawashwa.
Imewashwa mchungaji.
Bwana asifiwe. Uzoefu wa kwenda sehemu ya kwanza, huu ni utangulizi tu. Na makambi ya mwaka 2024 yamepewa neno kuu la nitakwenda na familia yangu. Ni mkazo wa wokovu kwa watu wote. Ni mkazo wa wokovu Kwa orodha iliyotajwa na Musa kwenye hicho kitabu cha Kutoka sura ya 10, msomaji soma fungu la 8 na la 9. Kutoka sura ya 10, 8 na 9, Biblia inasema,
Neno la Mungu linasema, Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao,
neno linasema, wakaletwa tena kwa Farao,
naye akawaambia, nendeni
akawaambia, mnataka kwenda, nendeni,
mkamtumikie Bwana
nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu.
Mungu wenu. Lakini
Lakini
ni kina nani watakaokwenda?
nani sasa wanakwenda?
Mstari wa 9.
Fungu la 9 sasa.
Musa akamjibu,
Hapo akamjibu,
tutakwenda na vijana wetu
wanakwenda wote. Twende.
na wazee wetu na wana wetu
Wote wanakwenda. Wote wanakwenda.
na binti zetu.
Wote wanakwenda. Halo? Shikilia neno wote. Nitalitumia sana. Mkutano, wangapi wanakwenda? Wote.
Tutakwenda na kondoo zetu
Kila kitu kitaenda.
na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Na ng'ombe zetu. Kama Biblia ni ya kwako, pigia mstari neno sikukuu, nitalitumia tena hapo mbele baadaye. Bwana asifiwe mkutano.
Amina.
Kwa hiyo uzoefu wa kwenda ulikuwa ni uzoefu wa kutoka Misri kwenda Kanani. Lakini watu wa Monduli, nieleweni kitu kimoja ninapotoa utangulizi asubuhi ya leo. Kwa nini uzoefu wa Misri kwenda Kanani uwe somo kwenye ibada leo? Kwani wangapi hapa mmehama? Yaani ninyi wa pale, simetoka Upareni, mkahama kuja huku. Kwani hamkuhama? Mbona hatuhubiri uzoefu wenu wa kuhama kutoka Mamba Miamba kuja Monduli? Kwa hiyo kuna kitu cha ziada. Halo? Na hicho cha ziada ndicho nitashughulika nacho kwenye makambi haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hatuwezi tu kujifunza walitoka wakapita kwenye bahari, maji yakawa si damu, halafu tukaishia hapo. Kuna kitu ambacho Mungu anakitaka, na nimemuomba Mungu sana, nikajiweka wakfu kwa ajili ya hicho, ili baada ya makambi haya, Bwana asifiwe sana, kila atakayesikia aelewe uzoefu wa kutoka wapi? Misri. Misri ni wapi? Ni kwenye utumwa wa dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwenda wapi? Kanani. Wapi? Mahali pa pumziko. Haleluya. Swali ni hili sasa, waliendaje Misri hawa? Chimbuko lao linatokea wapi? Mwanzo sura ya 12 ndiyo uzoefu wa kwanza wa kutoka. Kwa hiyo kutoka ya sura ya Kutoka, chimbuko lake ni Mwanzo sura ya 12. Msomaji, twende hapo fungu la kwanza.
Fungu la kwanza.
Anasema,
Bwana akamwambia Abrahamu,
hapo Bwana akamwambia Abrahamu,
toka wewe katika nchi yako
ondoka wewe katika nchi yako
na jamaa zako
na jamaa zako
na nyumba ya baba yako,
na nyumba ya baba yako.
uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha.
Wewe toka tu. Ukitoka nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha. Halo?
Yes.
Mtu mzima huyu, ana mali huyu, tajiri huyu, ana jina. Na watu wenye majina sio rahisi mtu anakuambia unanichafulia jina langu bwana. Lakini anaambiwa toka wewe, akiwa mtu mzima, hana mtoto. Na ndipo Mungu anasema kwenye fungu la pili, twende msomaji hapo,
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
nitakufanya kuwa taifa kubwa
na kukubariki
na kukubariki
na kulikuza jina lako,
na kulikuza jina lako,
nawe uwe baraka.
nawe uwe baraka. Haleluya. Yaani sikiliza, Mungu anamtazama mzee Ibrahimu, Ana heshima, ana utajiri, mali zinazohamishika na zisizohamishika, na anamwambia ondoka. Watu wa Monduli, kama hamkujua hiki kitendo cha mzee Ibrahimu kuondoka kwa sababu ya kuitwa na Mungu ndiko kunamfanya anakuwa baba wa imani. Wengi walifikiri Ibrahimu anakuwa baba wa imani kwa sababu anamtoa Isaka. Sio kweli. Ibrahimu anakuwa baba wa imani kwa sababu ya kuisikia sauti ya Mungu na kuitii bila kuielewa sawa sawa. Haleluya.
Amen.
Na hiyo ndiyo imani. Na hiyo ndiyo imani. Ondoka kwenye nchi yako, nenda mahali usipopajua. Najaribu kupiga picha, Ibrahimu anamwambiaje mke wake? Anawaambiaje wanajamii? Lakini kwa imani aliondoka.
Amen.
Na Mungu akasema yes, hapa nina mtu. Lakini Mungu akamwahidi, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Natoa utangulizi. Sasa nisikilize. Wengi wa waliomfuata Yesu, nimesema wengi wa waliomfuata nani? Wanafikiri ukishamfuata Yesu hakuna changamoto tena. Ibrahimu amejikana nafsi, ameondoka, kabeba watu wa nyumbani mwake, akabeba na wanyama wake na mali zile zinazoweza kuhamishika. Anapotembea njiani, halo, anapotembea njiani, baba yake anakufa, aliyempenda sana. Ibrahimu anaomboleza, moyo unajawa uchungu. Anapomaliza kuzika, Mungu anamwambia ondoka, hapa sio mwisho wa safari. Anaanza safari tena, anakwenda njiani, Biblia ina rekodi, ukame unaingia. Mkutano nimesema nini?
Ukame.
Nimesema nini?
Ukame.
Alafu nisikilize, ukame unapokuja, ana wanyama wengi, ana watu maelfu wanaokaa nyumbani kwake, wengi wengi sana. Halafu anapokwenda kuna ukame. Halafu wachungaji sikia, anapotoka, yani anapotembea kwenda mbele, anakutana na watu wanakwenda alikotoka, wanamwambia mzee, huko unakotoka ndio kuna mvua. Hii mnanielewa ninyi binadamu? Halo? Majaribu juu ya majaribu. Nisikilizeni, Mungu amechagua njia ya majaribu ili kututakasa. Na ngoja nikutangazie, kama ukuambiwa, mimi leo nakwambia, hilo jaribu unalolipitia inawezekana ni jaribu namba 3, yani yalikuwa matano. Mungu akakuangalia akasema, huyu ambaye Biblia anaishika Jumamosi tu, huyu nikimpa jaribu namba 1 amefeli, nikimpa jaribu namba 5 huyu ataasi. Ndio likachaguliwa hilo namba 3 ulilonalo. Na nina habari njema ni ajili ya kutuimarisha. Na katikati ya wiki mtanielewa, natoa utangulizi, mtanielewa kwamba tatizo letu ni kubwa mno, na kwa sababu ni kubwa, Mungu ana mekanizmu za kututengeneza, na moja ya njia anayotumia ni majaribu ili tuweze kufaa. Na kwa hiyo Ibrahimu anakutana na hiyo changamoto, na ukisoma vizuri roho ya unabii inasema wale wote wa nyumbani mwake wote wote wakawa makini kusikiliza mzee anafanya nini.
Atasema turudi tulikotoka au atasema tuendelee mbele? Nisikilize, majaribu yanapokuja nyumbani, watoto wanaangalia, hivi baba anaendelea kusimama? Hivi mama anasimama? Kila wakati Mungu anaporuhusu jambo litokee, kuna watu wamewaweka wanaokuzunguka, wanataka kujua wewe na Mungu wako mko vipi. Sikiliza uone. Ellen White anaandika maneno haya. Anasema hivi: Mungu amenionyesha kuwa huwanywesha watu wake kikombe kichungu. Nimesema kikombe cha namna gani? Kichungu, ili kuwatakasa na kuwasafisha. Ni kichungu, na wanaweza kukifanya kiwe kichungu zaidi kwa kunung'unika. Yaani ukinung'unika tu. Yaani Mungu aliangalia jaribu namba 1 akakuhurumia akaliacha, na namba 2 akakuacha, namba 4 akaliacha, na 5 maana yalikuwa ni magumu kwako, akachagua namba 3 na bado ukanung'unika. Anasema ukifanya hivyo anakifanya kuwa kichungu zaidi. Na anasema wanaweza kufanya kuwa kichungu zaidi kwa kunung'unika, kulalamika na kulaumu. Lakini wale wanaokipokea kikombe hicho, lakini wale wanaokipokea kikombe hicho kwa manung'uniko lazima wapewe kingine zaidi, kwani kile cha kwanza hakijafanya kusudi lililoadhimiwa katika moyo. Na anasema na ikiwa cha pili hakitafanya kazi hiyo, basi lazima wapewe na kingine na kingine mpaka lile kusudi lililopangwa litimie. Ama vinginevyo wataachwa wakiwa wachafu, wachafu moyoni mwao. Na anasema niliona kile kikombe kichungu kinaweza kufanywa kuwa kitamu kwa uvumilivu, subira na sala. Haleluya! Na kwamba matokeo yaliyopangwa juu ya mioyo ya wale wanaokipokea yatakamilika na Mungu ataheshimiwa na kutukuzwa. Kama White kwenye mashauri juu ya elimu anaandika. Na kwa hiyo Ibrahimu anapoitwa, hicho kitendo tu cha kuitwa, kuacha vyote, lingeweza kuwa jaribu pekee. Lakini katikati ya hilo, huyu anayeitwa hana mtoto. Hilo nalo lingeweza kuwa jaribu pekee, linatosha hilo. Lakini Mungu anatafuta kilicho bora ndani ya moyo wa mtu huyu. Katikati ya kuitwa kuacha vyote, vyote kaacha. Katikati ya kutokuwa na mtoto, hana mtoto nyumbani mwake. Katikati ya hayo, njiani baba anafariki. Na ndio wale ambao hawajui utendaji wa Mungu wanasema Mungu ameniacha. Bwana amenituma niwaambie kwenye mianzo ya makambi haya, hajakuacha. Na ndio maana uko hai mpaka leo. Haleluya! Ni kwa rehema na upendo wake ametushikilia. Ametushikilia. Angekuacha wewe, angekuacha wewe. Hebu niangalie vizuri usoni wewe, angekuacha wewe ungekuwaje? Yaani wewe hapo akuache. Yaani akuache Mungu hapo.
Nataka niwaambie, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida. Yaani maana yake ni nini? Anasema nimekuchagulia namba 3. Zaburi 103 na fungu la 8. Zaburi 103 na lile fungu la 8. Anasema Zaburi 103 fungu la 8.
Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 103 aya ile ya 8.
Twende msomaji kwa wepesi.
Bwana amejaa huruma na neema,
Amejaa huruma na neema.
haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili.
Ni mwingi wa fadhili. Haleluya. Sikia fungu la 10 anavyosema.
Anasema hakukutenda sawasawa na hatia zetu,
Hakututenda sawasawa na hatia zetu.
wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu.
Hakufanya hivyo. Endelea msomaji.
Anasema maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile ya rehema zake ni kuu kwa wamchao.
Anasema rehema zake ni kuu mno. Watu wa Monduli, Mungu anatupenda mno, anatujali mno. Na anasema katika fungu la 12,
Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi.
mashariki ilivyo mbali na magharibi. Sasa sikia fungu la 13 na 14 anachokisema.
Kama vile baba
Kama vile baba
awahurumiavyo watoto wake,
alivyo na huruma kwa watoto wake,
ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao.
Watu wa Monduli mnataka nini tena? Ndivyo Bwana anavyowahurumia wanaolicha jina lake. Sasa fungu linalofuata ni zito zaidi.
Kwa maana yeye anatujua umbo letu,
Anatujua umbo letu
na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi.
Maana yake ni nini? Wale ambao mmewahi kushika hela kwa kutumia rubber band, mnazifahamu rubber band? Zamani kule Usukumani tulikuwa tunaziita barabendi. Mpaka sasa hivi barabendi zile ni rubber band. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ukiivuta inavutika, si ndio? Ukivuta tena, ukivuta tena, ukienda sana inakatika. Mungu anatujua, anajua akimvuta Methusela ni kwa kiwango gani anaweza kuvutika, ndio, lakini hata katika. Yaani nyie kusema amina mpaka mpewe hela bwana. Haleluya! Yaani anatujua sisi tu mavumbi, anatujua umbo letu. Hawezi kuruhusu nikajaribiwa kupita uwezo alionipa wa kusimama. Na kwa hiyo Mungu anamjua Ibrahimu, anamfahamu vizuri, na ndio maana anaruhusu anavutika, ondoka kwenye nchi yako. Anaruhusu anavutika, hana mtoto. Anaruhusu anavutika, baba analala. Na akiwa njiani ndipo tena njaa inaingia. Na kama haitoshi, mnakifahamu kisa, Mungu aliweka mlango wa kutokea kwenye ile njaa. Bwana asifiwe sana. Akamwambia Ibrahimu, mwanangu, nenda Misri. Sina muda wa kuyasema hayo, lakini baadaye mnajua bado Mungu anampa jaribu jingine la kujikana nafsi. Lutu anaanza kuwa mkorofi. Yaani Lutu naye bwana, safari sio ya kwako, umealikwa, halafu unaanza kugombania maeneo. Lakini huyu mtu ambaye anamjua Mungu, watu wa Monduli, akajikana nafsi, anamwambia Lutu ndugu yake, ndugu yangu, chagua unakotaka kwenda. Ukienda upande huu, mimi nitaenda huku. Ukienda huku, mimi nitaenda, na ukilitaka lote nitakuachia. Utanielewa katikati ya wiki hiyo kanuni inaitwaje? Hiyo niliyoisema hapo. Utaielewa vizuri.
Kajaribiwa kila mahali, kila mahali, akasukwasukwa kila mahali, lakini bado alisimama na Mungu. Alafu Lutu huyo huyo, Lutu huyo huyo, nimesema Lutu amechagua Sodoma. Baadaye mji wa Sodoma unatekwa. Mji wa Sodoma unapotekwa, Ibrahimu anapata taarifa, anasema ndugu yangu ametekwa. Akachukua jeshi la nyumbani kwake kwenda kupambana kwa ajili ya ndugu yake. Katikati ya wiki utanielewa huo moyo ni upi ninaozungumzia. Haleluya, mkutano. The Spirit of God. Roho hiyo ambayo ni ya kumwacha Bwana atawale, sio mimi bali Kristo ndani yangu. Na mwisho nimalizie na hiyo Mwanzo sura ya 15. Hilo ndio fungu langu la mwisho asubuhi ya leo. Mwanzo sura ya 15 kwenye utangulizi wa asubuhi hii. Mwanzo sura ya 15. Twende msomaji, fungu la kwanza na la pili.
Anasema, baada ya mambo hayo, neno la Bwana
Anasema yapi sasa hayo? Lutu ametekwa na vitu vyake vimekwenda, amenyang'anywa na wamechukuliwa mateka. Ibrahimu akaenda kumwokoa ndugu yake na jeshi lake. Mataifa karibu matano yalikuwa yamemzingira mji wa Sodoma na kuiba mali na kuwateka. Lakini sasa baada ya Ibrahimu kupata ushindi ule, neno linasema baada ya mambo hayo,
Neno la Bwana likamjia Abrahamu
neno likamwijia Abrahamu katika njozi linasema, usiogope Abraham.
katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako,
Aha, watu wa Monduli, yeye ni nani?
ni ngao yetu,
Ngao yetu. Mbili.
na thawabu yako kubwa sana. Aya ya pili
Nikimaliza kueleza tu hayo mambo mawili namaliza. Mimi ni ngao yako, mimi ni thawabu yako.
yako.
Malizia msomaji.
Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini?
Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini?
Nami naenda zangu hali sina mtoto.
Ibrahimu alikuwa na hofu mbili ambazo ndizo hofu za wanamonduli, ndizo hofu za kila mwanadamu, na ndizo hofu zinazotesa ulimwengu leo. Hofu ya kwanza ni hofu ya mambo yaliyopita. Nimesema hofu ya kitu gani mkutano? Mambo yaliyopita.
Na atakayeimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Komea tu hapo msomaji. Hofu ya kwanza ni hofu ya mambo yaliyopita. Ibrahimu ametoka kupigana vita, amepewa ushindi na Mungu, lakini ana hofu. Anasema ya kwamba haya mataifa nimesikia yanajipanga kurudi kunivamia Bwana, itakuwaje? Ndipo Mungu anamwambia Ibrahimu, usiogope, wakija nitakuwa ngao. Haleluya! Watu wa Monduli, yale yaliyopita tuliyoyashinda kwa mkono wa Bwana, yaliyokuwa magumu yakirudi tena, Bwana anasema atakuwa ngao. Tuwe na moyo mkuu. Ni ugonjwa uliopita, kuna dalili zinarudi, atakuwa ngao. Ni vita pale kazini alikushindia, zikirudi tena atakuwa ngao. Ni vita kwenye familia, ni vita kwenye malezi, vita yoyote iliyopita ambayo alikushindia, anajitangaza kama ngao. Mtumaini na umwamini. Hofu ya yaliyopita, atakuwa ngao. Lakini Ibrahimu alikuwa na hofu ya mambo yajayo. Tazama, na kwenda zangu nikiwa sina mtoto, nani atanirithi? Lilikuwa ni jambo kubwa sana kwa jamii zao. Nani atasimama baada yangu, atakayeendeleza hili jina? Mpaka anampa Mungu suggestion. Kwani ama unamaanisha ni huyu Eliezeri aliyeko hapa nyumbani? Mungu anasema hapana, kwa mambo ya kesho nitakuwa thawabu. Maana ya thawabu ni nini? Ni zawadi. Hey, watu wa Monduli, mambo ya kesho huu tukuamini, tukutegemee ya kwamba utatuvusha salama, hatutaogopa lolote tena. Sisi ni wako, umetuumba mwenyewe.
Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako. Bariki makutano na wale wanaotazama kutokea mbali. Jina lako na liinuliwe, ufalme wako na ukaje. Yabariki makutano haya tangu sasa mpaka mwisho wa makambi, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Monduli, amen. Bwana tubariki sana.
Ni wangapi tumebarikiwa na hotuba ya mchana wa leo? Tupungie mikono. Amina, binafsi nimebarikiwa sana.
Naam, tumebarikiwa sana na neno la uzima kutoka kwake Mchungaji Methusela Masunga. Hakika imekuwa ni mianzo mizuri kabisa ya makambi haya katika mtaa wetu wa Monduli.
Amina.
Naam.
Na siku ya leo tumeungana na watazamaji waliokuwa wakitufuatilia mubashara kuanzia pale tulipoanza mpaka hivi sasa tumefikia tamati. Nami tapenda ni share jumbe chache kati ya wale watazamaji waliokuwa wakitufuatilia. Anasema anaitwa Shadrack Mgori.
Naam.
Nawapata moja kwa moja kutoka nchi jirani, kwaya Nyegezi, mbarikiwe sana na wanakambi la Monduli kwa ujumla. Huyu yeye yuko wapi?
Huyu yuko India, katika nchi ile ya India. Mbarikiwe watu wa Mungu.
Amina, barikiwa sana.
Naam, tunaye ndugu yetu Jafet Listen anasema tuko pamoja. Yeye anatufuatilia kutoka kule Tabora. Haleluya.
Amina.
Naam.
Lakini pia Hope Johnny anasema hongereni mno.
Amen. Mwingine anaitwa Mzee Mwita Marwa anatufuatilia kutoka kule mbali Songa Mbele, anasema mbarikiwe sana.
Amina. Wanakambi tuna maoni mengi sana, lakini hapa tutafikia tamati, na shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi kwa somo hilo zuri lilokuwa linasema uzoefu wa kutoka sehemu ya kwanza, na mchungaji amesema usipange kukosa hotuba hata moja.
Na huu ulikuwa ni msingi tu wa hotuba yote atakayotembea nayo katika juma zima, na hivyo usipange kukosa mwendelezo wa kile ambacho kimekusudiwa tuweze kujifunza na kukipata katika mikutano hii ya makambi mwaka huu 2024.
Amina. Tuliokuwa tunakuongozea matangazo haya ni mimi Stella William,
Pamoja nami Simbira Msese,
bila kusahau walioko nyuma ya kamera Bwana Gideon Mtani pamoja na Frankie Adam.
na katika meza yetu ya kuchanganya picha tulikuwa naye
Goodluck Nyamuhandi.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Asante.
Mlipuko wa Injili Kihesa 2024. Kuna kauli mbiu inayosema tumaini la milele. Hii ni tarehe 12 hadi tarehe 19 mwezi wa 10, na mahubiri haya yatarushwa moja kwa moja kutokea pale Kihesa.